Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi ni wa tatu mwaka 2022, ambapo kama kawaida yetu mtazamaji, tumekuandalia mengi yalojiri.
Na mtazamaji, kumbuka tumekuandalia taarifa kemkem ikiwemo kiongozi wa chama cha UDA William Ruto akiidhinishwa kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao, na vile vile mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa akifanya mtihani wake wa kidato cha nne huko Kakamega aga dunia.
Bila shaka mtazamaji utakuwa unayapata yote hayo. Mimi ni msomaji wako Sarafina Robi.
Mimi ni Ben Chumba, twende kazi.
Tukianza ni kwa Zacharia Nyaora ambaye ni mshukiwa mkuu katika kisa cha ukatili dhidi ya dereva mwanamke kwenye barabara ya Forest jijini Nairobi atazuiliwa kwa siku 10 korokoroni akisubiri polisi wakamilishe uchunguzi wao.
Nyaora aliyekamatwa hapo jana katika eneo la Isebania kaunti ya Migori atazuiliwa katika kituo cha Gigiri.
Baada ya kuwa mafichoni kwa siku kadhaa, hatimaye Zacharia Obadi Nyaora alifikishwa leo mahakamani. Nyaora ametajwa na polisi kuwa mhusika mkuu kwenye kisa cha dhulma dhidi ya dereva mwanamke jijini Nairobi ambacho video yake ilizagaa mitandaoni. Hivi leo hakimu mkuu Robinson Ondieki alikubali ombi la upande wa mashtaka la kumzuilia Nyaora korokoroni kwa siku 10. Afisa wa upelelezi Yvonne Mwanzia aliiambia mahakama kuwa mshukiwa huyo anaweza kuhepa kwani alikamatwa katika kituo cha mpakani cha Isebania akijaribu kutoroka humu nchini. Mshukiwa huyo atafikishwa mahakamani tarehe 24 mwezi huu kwa kikao cha kutoa mwelekeo kuhusu kesi hiyo. Bentroy Njue, Darubini.